Vijana ambao ni watoto wangu kama alivyo Niffer, ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulipotoka, kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya nilivyokuwa. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo. Yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana. Yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kufikia huko. Alifanya for fun kama mnavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu. Ninawaomba sana.